Ni vyakula gani ambavyo wewe unapenda sana kuvitumia?
Mi napenda sana chakula asili, napenda sana ya natural food ile, napenda sana chakula asili hasa inayotengenezwa kwa asili ya Kongo, ingawa Tanzania pia naona iko hapa, ila ile chakula asili ya Kongo jinsi ambayo inatengenezwa napenda sana kwa sababu ina faida mwilini, napata nguvu, ngozi yako unakuwa uzeki. Na unakuta ukute wa Kongo anazeeka, unaweza shangaa Mkongo analingana hata umri na mzee wako, ila huyo huyo Mkongo anayefuatana umri na mzee wako, ukikutana na unaweza hata kumwambia mambo vipi.
Mkongo.
Kwa sababu ya chakula ile jinsi ambayo wanakula asili.
Kama vyakula gani hivi?
Na ngana lenga kulia fufu, napenda fufu, upate fufu pale na pondu, mbisi ya kokauka, madesu mukie, napenda sana.
Yaani fufu ni chakula gani?
Fufu ni ugali.
Aha.
Ugali napenda sana ugali.
Aha.
Yaani mi ugali hata nifatare nayo masiku yote, ni chakula ambacho sichoki. Ile bugali isiwe ile nyeupe, ni ile ugali yenyewe ile ambayo haijafatana na mashine. Hiyo hiyo.
Kuna mboga gani ile?
Pondu.
Pondu ni mboga gani?
Pondu napenda sana pondu inawekwa na kalanga, ni ile mnaita zile majani ya muogo mnaita
Majani ya muhogo. Kisamvu.
Hiyo mnaita kisamvu, sisi tunaita pondu. Ile napenda sana, inatwangwa ile inapikwa na karanga na mawesi.
Ndio vyakula ambavyo unapenda.
Ndio vyakula ambavyo napenda. Yeah. Na hiyo mbisi ya kukauka ni samaki fulani ambayo inakuwa inakaushwa kwanza, ikishavuliwa na kaushwa, alafu inapikwa na mawese. Inawekwa hata na mafuta alizeti kidogo. Hiyo ndio napenda. Mbona yani unaona jinsi ambavyo nakutajia vitu asili sana. Wala.
Sawa, tukiachana na masuala ya vyakula, nataka uniambie ni mwanamke wa aina gani Petit Papa ukitaka kumuoa anatakiwa awe na sifa zipi?
Mimi napenda mwanamke ambao amejazia. Zalina lisonko munene. Ya solo hiyo mi kweli mwanamke akiwa hiyo na pagawa, nachanganyikiwa nikiona tu mwanamke azana na lisonko munene, mwanamke akiwa ni munene.
Hii ni maana ni sifa moja tu.
Hiyo napenda sana. Awe pia na mwanamke ambaye mchapakazi. Napenda sana pia mwanamke akue anao respect juu ya kwangu.
Respect, heshima.
Hiyo akiwa nayo, mimi sina tabia kufuatilia mwanamke, sijui kitu gani. Kwa hiyo tabia awe na respect, awe na mwili wake ni munene. Napendaga mwanamke awe hivi na manyama ila akitembea tu. Mtu yote anageuka na angalia, hapo master na ngami. Hata kwage hata ni napenda hata kwage tu, hata yeye ndo mkubwa tu juu. Kama linga efo. Sugar mami nde makambo.
Yaani sugar mami unataka kulelewa shangazi ama?
Hamuna sugar mami ni kitu gani? Si ni mwanamke ambao amejaa hivi. Au sugar mami ni mtu gani?
Sugar mami, mimi kwa tafsiri ninavyoelewa mimi sugar mami ni mwanamke ambaye, yani ni mwanamke mkubwa ambaye anakuzidi umri, kwa mfano kama wewe.
Hiyo ndio sugar mami. Nikajua ni mwanamke ambao anakuwa ni anao nyama nyingi sana. Azana lisonko munene. Nikajua ndio Sugar daddy ni wa baba.
Sugar mami, kuna sugar daddy.
Sugar mami hiyo mwanamke awe na amejazia manyama. Akitembea kila mtu anageuka anaangalia yeye. Kitenge akikamata yeye akati anafunga yote. Hapo master nanga kweli mimi unanimaliza mbali.
Sasa kwa mfano mke wa kaka yako anakutega na unaishi naye, mnaishi nyumba moja, na unataka umwambie kaka kwamba nategwa na shemeji. Wewe una taarifa hiyo unafikishaje au unakausha?
Siwezi mwambia bro. Eti kwamba kaka shemeji analetea kitu ya kama anataka mimi. Siwezi mwambia hata mimi kama ndo mimi mwanamke wangu anamtega kaka yangu au ndugu yangu akiniambia mimi na mumind bro.
Kwa nini?
Mwanamke wangu ni kwamba hiyo za nani? Hiyo za nani? Yani unao kitu gani ambayo inafanya lazima nikamate hivyo? Bro, nitapambana maji yote ambayo naweza, ila bro siwezi mwambia. Kwa sababu yeye lazima itamsumbua mwenye kichwani. Wala hata mtu yote yule, kaka yako akipenda mwanamke wako, mwanamke wako akipenda kaka yako au ndugu yako ama wa rafiki yako, usimwambie ndugu yako kafikiri labda ndio unamsaidia.
Mara mia umwambie mwanamke kitu unafanya ni kitu mbaya sana, wewe unatembea na kaka yangu tena unanitongoza. Sasa ndio maana hata ile wimbo alimba Christian Bella, ile wimbo inaitwa Musaliti. Sijajua kumbe ni musaliti. Kuna sema tembe unatamani mpaka wa ndugu zangu makubwa, tunatamani mpaka wa kaka zangu. Unaona ile yeye anaongea kwa sababu anaongea na uchungu kwamba sio tu, yani unatamani je ndugu yangu. Ukishamwambia vile mtu kwamba mwanamke wako ananitaka mimi, manake kwamba wewe uko foro. Wewe tena nakuvua nguo yote.
Nguo.
Sasa hata wewe unayemwambia pia lazima mimi nikuchukulie. Kwa nakuta sasa sio kama unasaidia, unatengeneza chuki ya mwanamke na wewe mdogo wangu. Kwa mimi sitamwambia, ila nitapambana tu.
Kwa utatumia njia gani kumuelewesha kwamba shemeji hivi na hivi na hivi na hivi?
Ya nitatumia hata ukali tu. Nitatumia ukali, nitatumia hata maneno mazuri kwamba shemeji, wewe ni unatembea na kaka yangu. Wewe ni mwanamke ya kaka yangu, huyu mimi ni ndugu yangu. Ukitembea wewe ndio utapata aibu, sio kaka, wewe ndio utapata aibu. Unatembea na yule, unatembea na mimi. Mwisho wa siku mimi sitafuatana na wewe, kaka atakuacha. Mjini yote watajua kwamba wewe ndio unatembea na kaka, kwamba wewe tabia yako mbaya. Sasa kwani ujiteremshie respect?
Sawa, sasa kuna vitu viwili inabidi uchague. Mwanamke ambaye uko naye wa kuchapia yule mwanamke watu wamchukue, inawezekana akawa ni mke wako, wamchape au simu yako ubaki nayo.
Yaani chague kipi?
Uchague kipi? Yaani simu iondoke, simu yako ya mkononi ambayo unatumia kila siku, au mwanamke ambaye ni mwanamke wako au mpenzi wako wa kuchape, yaani hii simu yako hii.
Telefone nanga. Mwasi nanga. Wachukue telefone. Wachukue telefone.
Kwa hiyo unaacha simu yeye.
Acha simu yene mwanamke masalanga, mwanamke yako. Unalala naye ndani. Mnafunga mlango yote watu wasione. Mnaingia ndani, mnatoa nguo, mnakamata shuka mko ndani mbili tushuka ndio inawaangalia. Wachukue telefone masalanga.
Wachukue tele.
Uchungu ya telefone inakaga muda chache. Ukishanunua tu ingine tayari uchungu yake inaisha. Kwa kama uko na hela wamechukua telefone ya kununua ingine tayari uchungu. Vie masalanga, hamuna kitu inauma kama kusikia mwanamke yako amefatana mtu mwingine mwenye kitandani. Hiyo uchungu yake ya juu sana. Kwa sababu kabla ya kufikiria ile unaweza kujifikiria wewe, kwa nini juu ya mimi sipeleki moto kizuri, mimi ninafanyaje, mimi niko namna gani? Yani unajifikiria mavitu mengi sana. Mimi nina kasoro gani? Jamani, kwani yule jamaa anafanyia kitu gani? Hata anamfanyia kama jinsi ambayo mimi namfanyia. Hata unakamata uchungu ya juu sana. Master na telefoni chukueni, mkitana na vitu yangu mengine yote chukua, ila mwanamke ambao niko naye niko hapa mbele hivi. Nyinyi mnachukua te.
Bora simu wachukue telefoni.
Wachukue telefoni.
Bwana Petit, mimi nakushukuru sana.
Merci mingi master nanga.